Na kama yuko mtu anawachukulieni hela pasipo kutoa stakabadhi za serikali, mtu huyo mfikisheni katika vyombo vya dola haraka iwezekanavyo. Ndio tunayemtaka sie huyo. Hatuna msalie na mtu wa namna hiyo sisi. Usitoe pesa bila ya kuwa umepewa stakabadhi ya serikali. Mavuvi ya dagaa wa pwani kutoka milimita 10 tumeshusha mpaka milimita 8. Ukiwa unamkamata mtu kwa sababu ya kutumia nyavu ya mavuvi wa dagaa milimita 8, wewe unakosea. Tumefanya marekebisho ya kanuni na wewe unajua hilo jambo. Hao hao mavuvi ya dagaa yalikuwa kwamba watu wanatumia karabai, wengine wanatumia mavuvi yale kwa kutumia sola. Tukawatuma watafiti wetu, wakaja wakatazama, wakasema, wakaja kutuambia, jamani, hiyo sola kwa mavuvi haya ya dagaa usiku ndio sawa sawa, ile karabai yale mafuta ndio yanaharibu zaidi. Tumekubaliana na watu sasa wanafanya hivyo. Sasa hivi tupo katika wakati wa kufanya durusu ya tozo zetu, kwa sababu tunaingia katika bajeti mpya ya mwaka 2020-2021. Kwa hiyo sasa hivi ni muda mzuri nimepita wa kuja kukusikilizeni ili hizi hoja, na bahati nzuri tunao wakurugenzi watakwenda kusaidia katika kujenga hoja ya kuona kinachowezekana ili tuweze kuwapa faida na nyie wananchi muweze kufanya biashara zenu, muweze kukua kiuchumi, muichangie kodi na tusonge mbele.
Kuhusu swala la nyavu nakuja. Katika swala la nyavu watu wengi maana wamezungumzia hapa, lakini wamezungumza kifupi sana. Watu wanafikia hatua kama alivyosema wanakamatwa nje. Lakini sana ningeomba kidogo hizi nyavu, na serikali kama serikali inawajibika, mngetuelekeza kwamba hizi nyavu za aina gani ambazo wanahitaji wavuvi wazitumie na matandio ni aina gani ambayo maana wanahitaji wavuvi wayatumie. Kwa mfano kama leo unaweza ukaenda baharini ukakamatwa kule kule baharini. Ukishakamatwa baharini, maana inawezekana kwamba au kaambiwe faini yako ni milioni 1 au 500,000 au 600,000 au 200,000 au shilingi 50,000. Lakini je, amejua kwamba zile nyavu ambazo maana anahitajika atumie nyavu za aina gani?
Sisi hapa kuna kitu tunaambiwa leseni ya uvuvi. Lakini leseni ya uvuvi hii inakatwa, yani inakatwa tarehe 1 mwezi wa 4, mwisho tena tarehe ngapi? Yaani mwezi wa 12. Ikikata leo tarehe ngapi jamani? Tarehe 13, ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza kesho kutwa leseni ime expire.
Maji haya yanakuwa na mkondo. Ukitega nyavu baharini kabisa kule, maji yanaweza kupeleka mpaka mchikavu. Wakija leo nakwambia umevua maji madogo faini. Tatizo hili. Mheshimiwa, tatizo.